Mume wangu.
Asante.
Zatokako.
Ni nzuri. Vipi mke wangu? Kulikoni? Kwa sababu jirani nimemkutana ananiambia kwamba amekukuta wewe na mdogo wangu ukimfokea. Vipi kulikoni?
Jirani yupi tena?
Yeye nimemkutana jana akaniambia hizo habari, akasema kwamba nimemkutana mdogo wako alikuwa na mke wako, walikuwa wanafokeana, ila hakujua ni kitu gani, na mimi ndio maana nimekuuliza kulikoni.
Hamna. Yeye amekuja sawa, ametukuta, ila tulikuwa tunaongea mazungumzo tu ya kawaida. Eh?
Kweli?
Kabisa mume wangu. Sasa kwa nini nikufiche?
Mimi wana nilifikiri kwamba labda umemkosea.
Hamna.
Unaona? Kwa mimi nafikiri kama mlikuwa kwenye mazungumzo yenu, chukulie vingine sawa.
Mimi nakuelewa mume wangu.
Eti.
Siwezi kukuchukulia vibaya wala.
Aha. Karibu jirani.
Asante.
Karibu shemeji.
Nimesikia mazungumzo yetu. Shem, si umwambie kila kitu kwa sababu ongea tu ukweli kwa sababu hakuna shida yoyote. Wewe mwambie tu ukweli na unyooshe wako.
Mke wangu vipi?
Ni kweli mume wangu. Ni kweli alikuwa ananitongoza. Ila samahani mume wangu kwa kuficha.
Ina maana kumbe pale nilipokuwa nakuuliza, ina maana kumbe amewaona kweli. Ndio maana ukanificha kuniambia, si ndio?
Nilikuwa nimekuficha mume wangu, ila samahani. Nilikuwa nimekuficha kwa sababu niliogopa kwanza mngegombana, nyie ni ndugu.
Ni kweli jirani anavyoongea Shem, kwa sababu yeye kitendo kile kilimkasirisha sana, na ndio maana alikuwa anafoka siku ile wakati mimi nawaona. Na ndio maana nilivyomwona Shem akiwa katika hali ile na hasira, ndio maana niliamua nikwambie wewe ili uweze kumaliza hii mgogoro. Sio vizuri kwa.
Basi jirani, asanteni sana kwa hilo, nitalishughulikia.
Sawa sawa.
Ila samahani mume wangu, naomba unisamehe kwa kuficha.
Ila kwa kweli usije ukarudia tena.
Naomba unisamehe mume wangu.
Vipi?
Safi tu.
Kwema.
Kwema.
Okay. Nilikuwa najua tangu siku ile kana sasa kana najiuliza hivi huyu aliyeniambia kuhusu shemeji yake. Sasa ndo hapo siku si nyingi nimekutana. Vipi? Bado naendelea shemeji yake?
Jamani rafiki yangu. Yale mambo yamekuwa mabaya.
Tena?
Yaani shemeji yangu kumbe nilikuwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nadhani ananitania. Kumbe yuko serious bana.
Kweli
kabisa. Yaani yuko serious, siwezi amini.
Sasa hii ni kali.
Hii ni kali kabisa. Mimi nimejitahidi, nimeficha ficha. Kumbe jirani ambaye ametukuta tu niko na mgombeza gombeza, kaenda kusema kwa mume wangu. Mume wangu kashajua. Mimi niliogopa. Niliogopa mume wangu akaja akaniuliza, nikasema yote.
Nimesema.
Nimesema.
Sasa shemeji alisemaje?
Alisema ataongea na mdogo wake, haina shida.
Sasa lakini kwa makini sasa. Ili jambo limeshajulikana, unajua mwanamke akishajua kwamba fulani sijui na tena umemwambia kweli kwamba nitongoze. Sasa hata amini kama kwamba umemwacha au hamna au mlimkataa au ulimkubalia. Hata kubali, yani hata amini hata siku moja. Japo amesema kuongea naye. Lakini kuwa makini sasa. Sawa. Jaribu kaa mbali na yule shemeji yako.
Yaani ana mazoea mabaya yule shemeji.
Sasa sio hapo unajisimamia na yeye ili kukwepa ile nanilima akasikasirike. Si unajua tena akishakasirika amani inatoweka ndani ya familia.
Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa natoka kule, natoka safari. Lakini sasa nakimbia pale saloni wameniita. Kuna mteja amenipigia simu, kwa naenda kumsuka dakika moja, si unanijuaga tena.
Haya rafiki yangu.
Haya bye.
Haya.
Haya.
Kaka.
Naam.
Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka. Kaka kitu gani? Hivi una akili wewe?
Umekuwaje tena kaka?
Hivi wewe ni wa kutembea na mke wangu?
Akili. Natembea na mke wako?
Yaani hivi una akili?
Hivi kaka vipi? Mimi natembea na mke wako kivipi sasa?
Sikia. Hata nisemeje? Yaani nashindwa kuelewa nianzeje. Nisikilize mdogo wangu. Kuanzia leo usiniite kaka.
Mimi naomba sijakuelewa.
Nisikilize. Usiniite ka. Hivi labda Kiswahili kinaeleweka kieleweki?
Mimi kukuelewa nilikuelewa. Lakini unaponisema kwamba natembea naye kivipi? Yaani natembea naye, namtongoza, nampenda, sijaelewa. Yaani labda unieleweshe.
Hivi aliyewaona ni nani?
Yaani natembea naye kivipi?
Aliyewaona ni nani mpaka mimi kuja kupelekea na kuwa na ghadhabu na hasira kama hii? Ushaniona na kuwa na hasira kama hii? Au ulipokuwa unakuja nyumbani mimi nilikuwa nakufokea namna kama hii?
Kaka, jirani yako anakudanganya. Hiyo nimejua. Kumbe ndo alikuja kuniambia umbea. Na nakuleta umbea kaka.
Naweza nikakufanya vibaya mimi.
Yaani
Toka.
bora nimekuona. Hivi wewe jirani? Jirani una nini? Wewe mwanamke mwanaume. Ndo hujanielewa.
Mbona sijakuelewa unacho?
Hauna aibu. Yaani kwanza nimesha, lakini kweli. Icho mkatu kama hata mshaijali alikwela alitukula. Huwa mna mapungufu. Na ni kweli kabisa. Hivi naomba nikuulize.
Jamani.
Hivi wewe unaweza kuzaliwa na baba Almasi kakaangu?
Mbona kama unafika mbali? Ongea wazi, shida nini?
Nafika mbali wapi niko hapa? Nisikilize. Unafiki wako, umbea wako.
Labda mimi nikwambie ukweli. Sikufanya vile kwa nia mbaya kama unavyofikiria wewe.
Kwa nia nini?
Sikufanya kwa nia mbaya. Kumbuka yule ni shemeji yako, ni mke wa kaka yako.
Shemeji yako anakuhusu.
Na huyu ni kakako. Sasa ndivyo niwakuta katika hali ya ugomvi ugomvi. Kama binadamu niliingiliwa na mashaka kuona mnakaa bila amani.
Sawa, mashaka ungebaki nayo moyoni.
Jamani.
Ungebaki nayo pumbavu. Wewe mshenzi nini huyu?
Hata kwenye vyombo vya habari wanasema ukiona ubaya unatendeka, paza sauti, ukimya usaidii.
Ndivyo wanavyosema hivyo. Hao ndo wahenga wanasema kwamba sasa naomba nikukumbushe. Walisema kichwa, mdomo alimponza kichwa. Sasa naomba nikwambie, kichwa cha huo mdomo wako utaponza kichwa chako. Na naomba nikwambie, ukirudia pumbavu wewe, mnafiki, mke mwanamke, wewe una viwili si bure. Yaani unachoweza kwa kakaangu. Kisa ati rafiki rafiki rafiki. Pumbavu, rafiki wapi wewe? Mnafiki mtupu wewe.
La haula.
Hii lazima shemeji nimpate. Yaani hata kwa mganga, hata kwa vita, hata kwa bunduki. Acha Mungu shemeji hawezi kuzalisha. Na mathalani kaka ashajua. Ah we. Ashanitukana kiasi hiki nimkose. Hapana. Na huu mguu. Na ni kweli nimejiwaza uzuri. Acha Mungu naenda kwa mganga sasa hivi. Naenda kwa mganga namjua. Nda yese. Ngatwara yo mtai wange. Tina ule mwanyi. Tina utwara yo bandi nye bikandema. Ngendo wa mganga sasa hivi.
Sasa mimi mke wangu tunaenda.
Sawa.
Kwa hiyo mbaki salama pamoja na mdogo wangu, sawa?
Sawa, Mungu awatangulie.
Mungu awatangulie. Haya mume wangu, Mungu awatangulie.
Basi poa.
Mwende salama.
Basi tuombe.
Mrudi salama mume wangu, nitakumisi.
Sawa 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 ndoa. Basi mdogo wangu.
Kaka bye.
Kwa hiyo. Haya poa.
Mungu awatangulie.
Haya, kwa heri.
Jamani, shemu, mbaki salama.
Haya, safari.
Haya.
Sisi acha tuende tukapambana.
Haya, bye.
Bwana, Indonda yose aka miti ya shamba. Kwenye waganga nami nimo. We vipi? We mtu kaa humo. Hautaki ukaa humo. Na mapepo wote wanakaa humo. Na siku utakuja kujifariji kula miuno. Ndo mganga Ndayose aka miti ya shamba.
Odi mganga.
Karibu kijana, ingia. Fika vizuri kwa mganga Ndayose, usiogope.
Yeah, asante, asante.
Kabla ya kukaa kwanza soma hapo.
KNMB Arts Group.
Uka vizuri kijana, naomba sema henyorana.
Henyorana.
Kama uli mayai au uli mambo ya baga, hauwezi ukaongea. Lakini kama uli mayai unaweza ukawa unakula miuno, macho na macho unakula kama ni karanga vile. Okay, unaweza ukakaa hapa kwa mganga huwa wakai hivyo. Hapo unajua kuna watu hapo. Hapo kuna shangazi yangu, bibi yangu, hata na babi wangu nimewaka hapa. Utakupata msimu sio kawaida mwanangu. Kaa hapo ukaribia kwenye mzimu ya Ndayose aka miti ya shamba. Unapofika kwenye miganga ya mizimu ya Ndayose unakaa hapo, sio hapa kuja kukalia mashangazi zangu, nimewaweka hapa na wenyewe walikuja kiutata utata hivyo. Nikaamua kwanza niwapumzishe hapa, lakini wewe unaonekana we ni ngangari, ukileta mapepe ni Okay, unaweza kuangalia kuleta kijana
Mganga
Tawile.
Tawile, nina shida.
Oh yeah.
Nina shida, nina mwanamke nampenda.
Mambo ya mapenzi au sio?
Nampenda.
Okay, ulikuwa unatakaje nikusaidie nini?
Naomba dawa mganga, ili nikifika tu, yani anipende kwa moyo wake wote. Yani nikifika tu hivi, ananikatia mauno.
Mambo ya mauno na mimi napenda hayo. Wanayapenda sana. Shatumia wanawake wengi sana. Na ukileta mapepe na mimi namla huyo mwanamke wako. Sirembi mwandiko, tulia hapo. Niko nakutania, nadhani naweza nikala tutoto tudogo tu. Mimi nataka mambo ya mtulinga. Wo wo wo, nabasema wo wo wo.
Wo wo tawile.
Wo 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 tawile.
Wo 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 tawile.
Ya, sasa umepata dawa. Umepata dawa. Naomba useme abakurungwa.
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 Hapa kile kinundu kinaweza kukupasua kichwa. Sema abakurungwa.
Abakurungwa.
Shaka mwanamke.
Shaka mwanamke.
Ankunde nabo.
Ankunde nabo.
Oh yeah. Angalia humo. Unamuona huyo mwanamke, si ndio huyo huyo?
Huyu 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 mganga.
Huyo huyo au sio?
Ndio huyu huyu mganga.
Sasa tulia. Huyu naenda kutumia vitu vizuri. Naona mwanamke ana mitulinga bigi bigi bigi.
Bigi ni shemeji yangu huyu.
Wewe unataka utumie shemeji yako?
Nisaidie mganga. Nisaidie.
Okay, nakusaidia. Yani nitafute dawa kwa wakurungwa.
Asante mkuu.
Yela yona yo mizema yenda yo. Tena sikia, masharti ni kwamba unapokuwa unatembea usipige hatua kubwa kubwa.
Sawa mganga.
Ukipiga hatua kubwa kubwa ushaharibu.
Usirudi hapa kwenye mizee mianda yose ya miti ya shamba.
Asante.
Mke tayari nitakuwa nimeshachukua. Jaribu masharti. Nenda na imani, nenda na imani, nenda na imani, nenda. Haya.
Pole sana shemeji. Pole sana shemeji. Mpora murume wangu. Mwanangu jitahidi. Jitahidi mwanangu. Ili ni janga wadogo zangu. Sikutegemea. Asante mwenyekiti. Asante mwenyekiti.
Mungu ameniacha. Ameniacha ni nani jamani Mungu? Mungu jamani. Ameniacha nani Mungu? Ameniacha vizuri Mungu. Mungu jamani. Mungu ameniacha Mungu.
Pole sana, tunajua
Mungu jamani ameniacha. Mungu jamani. Mungu. Mungu ameniacha jamani.
Nadhani Mungu kwenye Biblia takatifu kuna neno ambayo inasema msifadhaike ndani ya mioyo mwenu. Na ili Mungu, ili jaribu ambalo linaonekana katika siku ya leo na wengine wameshalipata. Msiwe na shaka na kuomba kama wewe ulioguswa na mume wako. Usifadhike, usiwe na shaka, bali we mwenyewe mkaribie Mungu katika maisha yako, majaribu yote yatakwisha. Na kuomba Mungu aliposema hivyo alikuwa na makusudi, kila jaribu litakwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata ili jaribu ambalo limetokea katika siku ya leo, usiwe na shaka kwenda kanisani kuona sali. Usisahau kuomba, usisahau kushukuru. Najua kila wakati kuna kushukuru. Na hili ni jaribu ambalo limetokea kwako na wengine limewakuta na wengine limewakuta, lakini wewe mwenyewe usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya haya ninawaaga mkae kikao, muangalie kama wewe mkubwa, mshauri akae vizuri, msimtupe mara kwa mara. Mfalizike, mkae na yeye katika matendo yake, na Mungu atawabariki katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Asante sana marafiki zangu, majirani, wadogo zangu, shemeji na mdogo wangu wa kike, naona na rafiki yako mama. Huu ni msiba ambao umetukuta sisi wote. Kakaangu tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaheshimiana, alinibeba akanilea kama mdogo wake, lakini Mungu ametaka iwe hivi. Hatuwezi kukufuru kwa sababu imetokea kama hii bahati mbaya. Maana mtu anapokufa kwa ajali ni kitu ambacho kinasikitisha sana.
Yaani ameniambia mdogo wangu nasafiri, leo hii tuko kwenye msiba wake. Kwa hiyo naomba kitu kimoja kwamba tuwe pamoja na shemeji yetu, marafiki zangu, majirani na nyinyi wadogo zangu, muwe mnakuja mnamuona shemeji yenu, msimtupe. Asante sana kwa mahudhurio yenu, japo si kwa mapenzi kwamba labda tumetaka, lakini hapana, haya ni mahudhurio ya kuja kumsabai mfiwa. Asanteni sana marafiki na majirani pamoja na wadogo zangu. Shemeji, kuwa na moyo, jitie moyo. Ye kazi kazi roho, kwa kazi. Mganga, hivi wewe ndio umeua kaka au kwa sababu baada ya kutoka hapa kaka amesafiri, amekufa. Hivi wewe ndio umesababisha yote au?
Dawile, mimi ndio nimemuua kwa sababu haiwezekani watu wawili mnamiliki kitu kimoja, wewe hukuweza. Nimeona nimuue.
Hivi mganga, mimi nikwambia kwamba nataka nimuue kaka, nikwambia nataka mke wake. Sasa ndio unaonyesha kabisa katika matunguli yako kwamba mke ndio huyu, ukasema ndio huyu. Sasa itakuwaje uniulie kaka?
Nataka nikuulize swali. Unamtaka mke au unamtaka kaka yako?
Mimi kaka mke alikuwa namtaka, lakini kaka sikuwa sitaki nimuoe, nilikuwa nataka niishi naye, nimpende tu. Sasa wewe mpaka uniulie kaka, kwa mganga, kwa nini nilivyokuambia mimi hivi?
Ngoja nikwambie. Siku kaka yako akikushtukia ingekuwaje? Nimeona nimuue mapema.
Mimi mganga bwana umekosea, mimi sikukwambia bwana umuue kaka. Mimi sikwambia umuue mkaka, mimi nikwambia unipe dawa tu. Sasa umeshaharibu kaka, mimi kaka sasa hizi sina.
Umeshatokea.